General Ogolla is among the people who went to Bomas to try and overturn my victory. Do you know that?
Maswali yanazidi kuulizwa kwenye mitandao ya kijamii na maswali haya sasa yakielekezwa kuelekea kwa utawala wa Rais William Ruto, huku Wakenya wakitaka majibu ya haraka.
As part of his working tour, the CDF had been briefed on the security situation by a multi-agency team stationed at Chesitet in Baringo County, after which he proceeded to the Kainuk Forward Operating Base in the Turkana County, where he addressed troops, commending them for their resilience and operational success. In honor of the life and the distinguished military career of the fallen general who lost his life not just while in office, but in active military duty, the nation will observe a period of 3 days of mourning commencing tomorrow, the 19th of April, 2024. Poleni sana.
Francis Ogolla tragically lost his life on Thursday, April 18, 2024, in a helicopter crash in West Pokot. He was aboard a Kenya Air Force Huey helicopter heading from Nairobi to visit troops in the North Rift as part of Operation Maliza Uhalifu and to oversee school renovation projects. Sadly, at 2:20 p.m., the helicopter crashed, instantly claiming General Ogolla's life along with 9 other brave military personnel. 2 individuals survived the crash. The helicopter was supposed to continue its journey from Chesegon to the Recruit Training School in Uasin Gishu County, where General Ogolla had plans to inspect construction sites.
Jana tulikuwa hapa hivi, ilikuwa saa kama hivi tulianza kazi. Karibu saa 4 hiyo madege ikakuja hivi. Ikakuja hivi ikaland hapa hivi shule inaitwa Chepilel Boys. Tukafanya kazi yetu kwa shamba karibu saa 8 na dakika 16 tukakuja kiti hapa hivi. Ni lunch. Tunakula lunch. Wakati tunakula lunch bado hatujakula, ndege ikakuja tu hivi. Vile tuliangalia ilikuwa propeller haisunguki. Wengine wanasema shuka hapo, inashuka hapo. Wakati tunafika inashuka, kumbe ni kuanguka tu, ikakuja hivi tu straight. Ikaanguka ikalanda hapo chini. Sasa sisi tukaamua tuwakimbia tukokoe hiyo watu. Tukaenda furuta mahali kuna moto kubwa, tukasukuma huko inalipuka pum. Tukang'ang'ana mpaka tukatoa watu wote tukapanga chini. Mpaka mandege ya jeshi ikakuja sasa akatupata pale tumeokoa hiyo watu. Ni hivyo mambo ilifanyika hapa. Sasa tukasukuma hiyo vitu ndio sasa tukatoa hiyo watu wote. Wengine wanakuja na mapanga wanakata makamba ndio tukapanga hiyo watu nyuma hiyo nini ya hiyo ndege. Huko sasa kuna mhandisi mmoja alikuwa na akasema mnisaidie cement, tukaokoa hiyo. Alikuwa anasimama. Alafu askari mmoja alikuwa anasimama pia. Tukapeleka hiyo wenye walikuwa ako wai tukampeleka kwa ndege. Sasa tukang'ang'ana hiyo watu, jeshi wakikuja vile walishuka tu wakatupua wakatuambia toka. Kila mtu enda. Tukaenda hivyo. Sisi ndio tuling'ang'ana pale watu. Hata nguo yangu imeungua huko nyumbani. Hiyo moto ni kubwa. Ni kubwa.
Asante sana. Naitwa Chief Kirionon Tarus, Kaben location. Penye tuko ni Sindar Farm, mahali tunaita Amani Farm. Hapa ni mahali ajali ya ndege ilitokelezea jana, na katika jana hiyo at around saa 7:30 ndege ilitua baada ya kupata hiyo ajali tu kwa shamba, na kulikuwa na wakulima katika shamba na walikuwa na walistuka tu wakati walisikia hiyo tukio, na wote walikuwa na uoga mwingi mpaka wakapikia ofisa wa jeshi anaitwa Koskei, Ambaye aliwapa ruhusa ya kwamba wasaidie, na jana wakasaidia, ijapokuwa tulipoteza watu around 10, lakini kazi hiyo residents walisaidia jana.
Naam, labda tupe tu picha halisi. Ulikuwa umesema awali kwamba waliona ndege ikiwa juu inatoa sauti ambayo si ya kawaida. Tupe tathmini hadi ndege ilipoanguka.
Ndege wakati ilitoka tu Cheptulel Boys, ilitoka tu ikiwa na sauti isiyokuwa ya kawaida. Wakati walipita Sindar area, sauti hiyo ikaharibika zaidi na ika land tu kwa ikanyamaza, propeller ikanyamaza na ikaanguka tu chini katika hali hiyo. Yes.
Je, mlijua kwamba ndege hii imewabeba maafisa wakuu wa jeshi?
La, hatukujua.
Ndio.
Yes.
Ujumbe wako wa mwisho utakuwa ni upi na usalama uko vipi maeneo haya? Maanake nasikia hapa ndio the battlefield.
Ya, wanaweza sema ni battlefield, lakini usalama kwa kweli si mbaya, si mzuri. Mpaka wakati ile jeshi walikuja ndio tukaona ya kwamba usalama karibu irejee katika hali hiyo, na that is why ukiona hata watu wameanza kuprepare mashamba. That's why penye tuko pia ni battlefield, lakini watu wameanza kuprepare mashamba kwa sababu waliona tumaini kupitia kuwepo kwa jeshi around.
Kwa majina naitwa Gilbert Ruto, na mahali ndege ilianguka ni mahali tulikuwa tunafanya kazi hapa, ndio shamba yetu la Amani. Wakati tulisikia tu sauti ya ndege kutoka huko Cheptulel tukaona ni si sauti mzuri. Wakati tulikuja hivi tukakaribu toroka kwa hapo, ndio ikaanguka mbele yetu hapo. Alafu chairman wetu sasa akapigia simu Koskei wa KDF wa hapa Samu. Sasa Koskei akasema muokoe. Sasa ndio tukaanza sasa kwenda kuokoa watu.
Ulipofika kwenye ndege yenyewe ilikuwa katika hali gani?
Ilikuwa imeshika moto, mahali ingine imekatika. Sasa ndio tukafunja mlango tukatoa watu.
Ulipata watu wangapi? Manusura walikuwa wangapi? Kwenye ile kuokoa ni nini mlifanya?
Tulikuwa tunaokoa watu ambao ukiona ni walikuwa bado wanapona kidogo, lakini kufika chini wanakufa. Wawili ndio walikuwa wana survive.
Hali yao ilikuwa namna gani? Miili ilikuwa kwenye hali gani?
Yao ilikuwa mbaya sana kwa wale wengine, lakini wale wengine si haikuwa mbaya sana sababu walikuwa wanaongea. Wale wengine hawakuwa wanaongea. Tujaribu kuweka tapepo hivi, lakini hakuna. Sasa jeshi sasa wakaingia wakatufukuza.
Sisi ni wakulima wa shamba hili la Sindar Farm katika Kaben location, na hiyo maneno ilitokezea jana saa 7:30 wakati tulikuwa kwa saa 8:30 wakati tulikuwa kwa shamba, tukasikia ngurumo la helikopta. Sasa ikapita juu, si juu zaidi, lakini ilipita karibu na sisi penye shamba. Tulikuwa nafikiri inatua kwa shamba yetu ili la Amani. Wakati ilitua chini namna hii, tukajua ndege imepata accident. Sasa tukajaribu kuita chairman, ndege imetoa moto, ndio chairman akapigia Koskei huyu wa KDF. Koskei akaambia muende muokoe hao watu, tukaenda hapo kuokoa watu.
Ulipata watu katika hali gani?
Tulipata watu kama ndege imetambaa, imefunjika funjika na watu wametupwa kupitia hata dirisha wako chini, tukafuruta, tukaingia kwa moto, tukafuruta hao watu. Hata wengine walikuwa wanaongea lakini hawaoni, hawafanyi nini, lakini unasikia tu wanapumua pumua, tukapuliza puliza upepo upepo kama first aid, ndio tukafuruta hata wengine kutoka kwa moto tukapeleka huko. Hata ukiona saa hizi mkono yangu ilikuwa imechomeka na nini na mipa, sababu ilikuwa nafuruta mwingine ameingia kwa ndege ndani.
Kwa majina mimi naitwa Dennis Kirop, mwenyekiti wa mradi huu wa Kaben Cheptulel Peace Initiative Community Based Organization, ambapo Kaben ni watu kutoka upande wa Elgeyo Marakwet na Cheptulel ni watu kutoka upande ule wa West Pokot County. Kwa hivyo tumejumuika wote kufanya mradi huu ambayo ilianzishwa na former Inspector General wa Police Bwana Joseph Boinnet, na akaanzisha mradi huu kwa njia ya amani, ukulima.
The questions Kenyans are asking, in conclusion, is whether it is routine for the Chief of Defense Forces To go and inspect construction of classrooms. Was this a plan hatched within the military or was it a directive? There are many questions which beg answers. Even the visual images of that accident, I don't want to say anything more that may prejudice investigations. They leave us with anxiety, and answers are needed as soon as possible. Once again, our deepest condolences to the families of General Ogolla and the 8 gallant officers who perished with him, and our prayers for quick recovery for the 2 survivors.